Swali ambalo umeuliza la ujenzi wa Beit al Ajaib, kwa sasa hatua ambayo ipo, tuko kwenye hatua ya tunasema ni initial stage. Tulilifanyia intervention ya kulishikilia kwa hatua ya kwanza, lakini baada ya ripoti ambayo ilikuja UNESCO baada ya kufanya utafiti kwenye jengo, wametaka tena tuendelee na intervention nyingine. Kwa sasa hivi ipo kampuni ambayo imeshapewa tenda inaendelea kuendelea kulishikilia, wakati huo tukiwa tumeandaa document tenda kwa ajili ya kutangaza tenda ili ujenzi uanze rasmi. Kwa tunatarajia ujenzi utakava ndani ya mwaka mmoja na nusu, miaka miwili ujenzi utakuwa umekamilika. Hizo ndo hatua ambazo tuko nazo kuhusiana na Beit al Ajaib. Fikiria kuhusiana na swala la hatua tuliweka wazi na wale wote ambao walihusika na changamoto mbalimbali tuseme ambazo zilikuwa mumo, kila mmoja akachukuliwa hatua kutokana na kosa lake. Kuna ambao wamepelekwa Zaeka, kuna ambao wamepelekwa kwenye makosa mbalimbali ya kiutumishi ambao wamepelekwa wakatakikana kulipa faini na vitu kama hivyo. Lakini na katika hatua moja ilikuwa ni kuvunja mkataba na mkandarasi, na tumevunja kama serikali na mkataba, na sasa hivi tuko kwenye kufuatilia mafao ya bima kwa ajili ya kulipa gharama za ambazo tunasema hasara ambayo imeingia kutokana na jengo lile. Kwa hiyo hatua zote zile zimechukuliwa kama zilivyotakikana. Kwa hiyo kila chombo kina taratibu zake za kutoa na kuhukumu kutokana na lile kosa ambalo limechukuliwa. Lakini sisi kama wizara tulivipelekea vyombo husika kwa ajili ya kuchukua hatua za kitumishi. Tenda sasa hivi iko katika level ya wataalamu kuwa approved, kwa sababu ujenzi ule unahusisha serikali lakini na wafadhili wetu ambao ni serikali ya Omani. Na serikali ya Omani wamejicommit 100% kuendelea na ufadhili wa lile jengo. Kwa hiyo tayari tumeshaandaa tender document, wataalamu wetu wa ndani wameshalipitia, kwa na wao tumewapelekea wataalamu wao kwa upande wa serikali ya Omani ili wafanye approval, tuwapelekee na UNESCO kwa sababu ni World Heritage, unachokifanya lolote lazima UNESCO approve. Tukimaliza hapo tunatangaza tender and very soon nafikiria litakamilika. Kuna hasara kubwa sana. Yaani katika jengo ambalo tunasema sisi katika wizara yetu ya utalii na mambo ya kale mpaka sasa hivi inatupelekesha katika makusanyo ya mapato ni Beit al Ajaib. Kwa sababu Beit al Ajaib kwa mwezi ilikuwa tunakusanya milioni 50, milioni 40, milioni 30. Sasa hizo pesa hatipo. Na pengine na hali hii ya COVID ingalikuwa afya zaidi kama tungalikuwa lipo linaendelea, angalau ingalikuwa tunakusanya milioni. Kwa hiyo kwa kweli tumeathirika katika makumbusho, lakini tunasema with time hichi lita recover na litarudi kama vizuri, kwa sababu BOQ ambayo ipo tender document lilivyodesigniwa litakuwa very strong na linafanywa restoration tu, litaendelea vile vile. Sehemu ambayo limeporomoka ujenzi utaanza upya kwa kutumia technique zile zile ambazo zimetumiwa, lakini kule kwengine ambako kuko litafanywa tu restoration kama majengo mengine na litarudi vile vile kama ambavyo limekuwa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe na subra. Tunajua sasa hivi ni kipindi cha changamoto, kila mmoja anapopita pale mabati mabati. Tuwe na subra, lile litaisha na jengo litasimama kama kawaida.